Well, kuna mengi ambayo umeweza kuongea na mengi ambayo yapo kwenye yanaeleweka kwa vitendo, lakini kuna swala hapa likaja ikasema katikati, usajili umekuwa mgumu, wachezaji wanaosajiliwa sio wa kiwango cha Simba, na neno jina likizungumzwa naambia bwana ni Salim Try Again ndio unayehusika na usajili huu usiokuwa kukidhi viwango au mahitaji ya wanasimba. Je, ni kweli katika hili na mambo ya usajili yamekuwaje katika kuangusha hii?
Unajua usajili ni gambling. Unaweza kusajili wachezaji watano, wanne wakacheza vizuri, mmoja. Kwa mfano, sisi tumesajili wachezaji sita wa kigeni. Tumesajili Ayub, tumesajili Shemalon, tumesajili Ngoma, tumemsajili Kramo, tumemsajili na Luis. Kwa hiyo katika wachezaji hao wote utaona wote wameclick. Kramo huwezi kumlaumu kwa sababu alipata shida ya kuumia. Kuumia anaweza kuumia mtu wote, wewe huwezi kujaji. Lakini waliobaki wote wanacheza. Sasa okay, alikuja labda sawa dogo akashindwa kucheza. Hii ni kawaida. Na kipindi hiki wamekuja wachezaji wengine, tulimsajili Paomari na Fredi. Unajua mchezaji anapokuja kwenye timu anahitaji muda kuweza ku cope na yale mazingira. Lakini sasa wana Simba hawahitaji kusubiri, wanahitaji kuona mchezaji ambaye anafika ana deliver, kwa sababu wana Simba wana kiu ya kupata mafanikio. Lakini umeanza kuona Fredi taratibu taratibu ameanza kuja kuwa mchezaji mzuri. Na utaona kwenye ligi ya Zambia mpaka sasa ndio mfungaji bora pamoja na kuondoka. Na sasa hivi nafikiri Tanzania ameshafunga zaidi ya magoli 10 kama sikosei. Kwa hivyo pia yule ni binadamu, anapata pressure kutoka kwa wapenzi, anapata pressure kutoka kwenye timu. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anapokuwa na pressure kubwa hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo hii sio kitu cha ajabu, hata wenzetu wanasajili wachezaji wengi tu ambao wanashindwa kucheza. Lakini utaratibu wao ni tofauti na wakwetu. Sisi wakwetu ni wa kusemana semana lakini kwetu kule huko wenzetu mchezaji akiwa hachezi unaona kimya. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mafanikio ya uwanjani. Mafanikio ya uwanjani yanapokuwepo, basi mambo mengi yanakuwa yanajifunika funika. Lakini pale ambapo mafanikio yanakuwa hayapo, hapo ndipo panapokuwa na changamoto.